Hiki cha nini? Cha shukrani. Mpaka ilikuja stika, mpaka wamekuwa wakitupa bure vijana waliotengeneza hatuchukui, kwa kuwa tu kituo cha shukrani huwa hakitakiwi, lakini mpaka kimekuja, imekuja. Kwa hiyo basi, maombi na maombezi leo kazi, kwa sababu haya ndiyo yanadanganya kwamba Mungu Baba hajaja. Sawa? Haya ndiyo yanadanganya kwamba Mungu Baba hajaja, na walikuwa wakisaidiwa na hii item iliyopita hii ya namba 5. Kwa hiyo mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu sasa mito ya shukrani itasikika wapi? Ndani ya moyo. Yule nyoka aliyekuwa anazuia shukrani sasa hayupo. Unajua nyoka alikuwa hawezi kumshukuru Mungu, alikuwa analalamika kwamba alitupwa kule. Taeleza sasa hivi kidogo, lakini so far inatosha kabisa. Mwambie Mungu ninakushukuru kwa kuwa maombi na maombezi yamesha, kwa sababu maombi na maombezi ndio yalikuwa yanasababisha mmoja afe kwa ajili ya wengine. Yaani kile kitendo ambacho Kayafa, alikuwa anaitwa nani? Kayafa, kusema yafaa moja afe kwa ajili ya wengine, maana yake ni nini? Maombezi. Mnaweza kuwa hamjui, kwenye mtaa au kwenye kijiji au wilaya, akijulikana fulani alikuwa mwombezi, wao wanaenda kusali kwenye kaburi yako usiku, wanaamsha mzimu wake. Ndivyo ilivyokuwa huko nyuma. Sasa hivi anayeleta majibu ni Mungu Baba, maana amekuja katikati yetu. Nimeeleweka? Yaani Yeremia 5:1 ilikuwa inasema akipatikana mmoja akafa kwa ajili ya wengine, wengine wote wafanyeje? Wapone. Sasa haiko hivyo. Unatakiwa sasa wewe ukubali Mungu Baba akae ndani ya moyo wako, kwa kuwa nyoka hayupo. Umefunguka? Sasa kituo cha shukrani kisingesimama sawa sawa mpaka ya kwanza tuyaondoe. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya kituo hiki kikuu cha shukrani kwa Mungu Baba ambacho kinaamua maombi na maombezi. Tunalibariki jina lako kwa kuwa sasa lugha ya Mungu Baba ambayo ni shukrani inasimama rasmi. Tunalibariki jina lako kwa kuwa nyoka hayupo tena ndani ya moyo, nyoka Kaini hayupo tena. Tunalibariki jina lako kwa kuwa nyoka Farao hayupo tena. Tunalibariki jina lako kwa kuwa nyoka Yezebeli na Ahabu hayupo tena, nyoka Laban hayupo tena, nyoka Delila hayupo tena, nyoka Yuda Iskarioti hayupo tena, nyoka Herodia hayupo tena. Ni wakati sasa wa kituo cha shukrani kusimama na maombi na maombezi ambayo yalikuwa yanasababisha wengine kufa kwa ajili ya wengine, hayapo tena. Tunalibariki jina lako kwa kuwa mito ya shukrani sasa itatiririka kutoka ndani ya moyo kwa damu yako. Imekuwa hiyo. Yaani Yesu kufa msalabani ni kituo gani? Cha maombi na maombezi. Umeelewa hiyo? Isaya 50 na ngapi? Na 3. Isaya 53 pia unaweza kuweka pale if you wish. Hapo. Isaya 53. Isaya 53 1 mpaka 5. Kituo cha maombi na maombezi. Sasa umebaki kumshukuru Mungu kwa kuwa nafafanua sasa hivi napoingia kwenye undani zaidi. Sawa eh? Jambo la kwanza sana kwenye kipengele hiki cha kushukuru Mungu kwa ajili ya yale ambayo ameyatenda ni Wakorintho wa kwanza 12:4 mpaka 7. Kazi za Mungu Baba ambaye sasa anatenda kila kitu yeye, anatenda kila kitu yeye. Shika neno ni hivi jamani, wakati kazi zilipokuwa za mtu tulimshukuru mtu eh? Hujawahi kupewa shukrani eh?
Nini? Shukrani. Kumbe ulitakiwa kumshukuru nani? Mungu Baba. Vichwa wanawashukuru makanisa wao kwa kuwapikia vizuri. Makanisa wanawashukuru nani? Vichwa wao kuwanunulia kanga ya Krismasi. Lakini anayetakiwa sasa hivi kushukuriwa ni nani? Mungu Baba. Wazazi wanawashukuru watoto waliowazaa, lakini sasa hivi anayetakiwa kupewa shukrani nani? Mungu Baba. Umeshawahi kuwashukuru majirani kwamba wamekuokoa, baada ya kumshukuru nani? Mungu Baba. Umeshawahi kuwashukuru ndugu? Umeshawahi kumwambia daktari, asante sana, mke wangu amezaa salama? Wala ulisema Mungu asante sana. Mwalimu asante sana, umefaulisha mwanangu. Mungu Baba hajawahi kupewa shukrani. Bosi asante sana kwa kumpa cheo mwanangu. Mganga nakushukuru ile dawa ulionipa, nimepata kazi na zawadi hii hapa. Ni kweli jamani, mnasema malimbuko tumepeleka kwa machifu na kwa wazazi. Kwa hiyo sasa tunaingia kwenye kituo, anayetakiwa kushukuriwa ni nani? Mungu Baba. Na hali hiyo ilikuwa inatokana kwa sababu kazi ni za mtu, sio za Mungu Baba. Sasa tunakwenda mahali ambapo wote lazima tukubali kazi ni za nani? Ni za Mungu Baba, ndiye anayetenda kila kitu. Tumewashukuru manabii, tumewashukuru mitume. Ndio maana kwa mtume au kwa nabii huingii mpaka uwe na dola 100, wengine dola 1000 ndio muone. Na sasa hivi matajiri wakubwa sasa hivi ni mitume na manabii, ila sasa wajue Mungu amefanyaje, ameanguka. Maana walikuwa wamekalia kiti cha nani? Cha Mungu Baba. Mnanielewa? Lakini mnafurahi? Maana najua hilo, hata wewe na watoto walikuwa wanakushukuru, inabidi ukubali kwamba wamshukuru nani? Mungu Baba. Hata ukiwapa school fees inabidi ukubali wamshukuru nani? Mungu Baba. Sana wewe aliyekupa ni nani? Ni Mungu Baba. Ndio. Tumeingia hapo sasa kabisa, tumekwenda kushukuru waganga kwa mvua kunyesha baada ya kumshukuru Mungu Baba. Joshua, msaidie huyu binti bwana. Tunaona wanawaonyesha hao waliokuwa wanashukuru, wanashukuriwa. Joshua, msaidie huyu binti. Umeshaanza kumletea supu ili tusiendelee na somo. Shika neno. Mnanielewa lakini nachoongea jamani. Tumeshukuru wachungaji na maaskofu baada ya kumshukuru nani? Mungu Baba. Tumewashukuru viongozi mbalimbali. Ni sawa sio sawa? Lakini sasa majira imekuja, lazima tumshukuru nani? Mungu Baba. Tumewashukuru walinzi badala ya nani? Ya Mungu Baba. Sasa mwambie Mungu, ninakushukuru, nimetambua ya kwamba wewe ndiye unayetenda kila kitu. Nitaeleza sasa hivi, lakini hapo tulipofika yatosha. Ulete sadaka yako ukiwa umejaa moyo wa nini? Wa shukrani, kwamba kuanzia sasa Mungu akusamehe. Ulikuwa unashukuru watu, uliposhukuru watu, lakini ulimshukuru nani? Si ndiye alikuwa amekaa mahali ambapo Mungu anatakiwa akae. Ni hatari kweli. Nitaeleza baada ya sadaka hiyo. Sema Mungu Baba, tunalibariki jina lako kwa kuwa kituo chako cha shukrani sasa hivi kimesimama. Nitakushukuru wewe peke yako, sitamshukuru nyoka tena, kwa damu ya Mungu imekuwa.
Mungu Baba, utukufu na heshima tunakupa wewe Mungu Baba, utukufu na heshima tunakupa wewe Mungu Baba,
Vimeishia mahali hapa, maana vita hakuna kwenye kituo cha shukrani kwa damu ya Mwanakondoo. Imekuwa hivyo. Sasa naomba uketi. Kama ulikuwa hujawahi kuelewa leo, naomba uelewe. Naongea kwa level ya juu mno ya ufunuo. Mungu akupe neema ya kusikiliza kuliko hata kuandika. Ufunuo wa Yohana, somo hasa limejikita Ufunuo wa Yohana 12:7 mpaka 12. Sasa utajiuliza somo linakuwaje hapo na ni kituo cha shukrani? Maana nikakwambia leo naongelea level ya juu ya ufunuo. Nasoma kwa damu ya Mungu nikufungue akili na wewe uelewe. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Kwa nini anaitwa joka sio kerubi? Ni kwa kuwa tayari alishaingiwa na nani? Kerubi alishaingiwa na joka na wale wengine, na joka ndio amekaa mahali Mungu alitakiwa akae, kwenye moyo wa nani? Wa kerubi. Maana hapa naeleza kila wakati, lakini naona kama kwa mnaniangalia sana, lakini naamini mmeelewa. Nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata chini, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa umekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakishinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkaao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule Ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache. Chanzo cha vita hii unayoiona mbinguni, shukrani zilikuwa zinaenda kwa joka badala ya Mungu Baba. Shukrani za wale waliokuwa mbinguni. Aliyekuwa anapokea shukrani za malaika ni nani? Joka. Vita kubwa. Ndio maana nikakwambia ukiona shukrani imesimama kwa uhalisia, maana miaka minne iliyopita kituo hiki kiliwahi kusimama kama tangazo, ila leo ni uhalisia. Sema uhalisia.
Uhalisia.
Na ninapozungumza namna hii, silaha zinawekwa chini
Imekuwa.
kila mahali. Mitutu ilipokuwa inaangalia watu namna hii, inawekwa wapi? Chini. Kwa hii ni uhalisia, sio tangazo. Na narudia, kisa cha vita hii mbinguni, Mungu alichoshwa na kuona anayeshukuriwa ni nani? Joka badala yake, na akamwagiza Mikael, kwa sasa nenda kampige wewe, mimi mpaka majira ikifika nitamkuta huko huko chini. Na ndio maana nakwambia Mungu Baba ilikuwa lazima aje, na ndio maana mstari huo ndio unaofanana na Wakorintho wa kwanza 15:20 na ngapi na 4, kwamba mbinguni kulitokea nini? Mamlaka na nini? Nikusomee? Ngoja nikusomee ule mstari wa kumekuwa wokovu, nguvu, ufalme na mamlaka, kama mstari gani ambavyo ndivyo amekuja kukabidhiwa sasa hivi. Yaani walichokuwa wanagombania mbinguni joka na Mungu Baba ni nini? Wokovu, mamlaka, nguvu na nini? Na ufalme, ambavyo ndivyo amekuja kukabidhiwa huku mwishoni, kwa kuwa nyoka amefanyaje? Naomba mtamke.
Ameondolewa.
Nguvu, mamlaka na utawala kabla ya nyoka kuondoka kwenye moyo wa Eva.
Imekuwa.